Saa za Afrika ya Mashariki. Natumai kwamba siku yako inakwendea vyema. Karibu sana kwenye taarifa zetu za yanayojiri. Mimi ni Agnes Gakunga. Rais William Ruto Alhamisi hapo jana alifutilia mbali mikataba yote kati ya Kenya na kampuni ya Adani. Kwenye hotuba yake ya pili akielezea mustakabali wa taifa bungeni, Ruto alisema uamuzi huo ulitokana na habari alizonazo kuhusiana na utata wa kampuni hiyo. Haya yanajiri huku ripoti zikiashiria kuwa afisa mkuu mtendaji wa kampuni hiyo ya Adani, Gautam Adani, ameshtakiwa nchini Marekani kwa tuhuma za ufisadi. Mwanahabari wetu Jeff Kirui na taarifa hiyo kwa kina.
Ya Kenya na kampuni ya Adani kwenye sekta za kawi, afya na miundo msingi ikiwa ni pamoja na usimamizi wa viwanja vya ndege umekuwa wenye utata si haba. Viongozi na Wakenya kwa jumla wakitilia doa mkataba huo. Na baada ya kuitetea kwa muda, hatimaye serikali imesalimu amri.
On new information provided by investigative agencies and partner nations that the procuring agencies within the Ministry of Transport and the Ministry of Energy and Petroleum immediately cancel the ongoing procurement process for the JKIA expansion public-private partnership transaction.
Uamuzi huu unajiri saa chache baada ya ripoti kuwa afisa mkuu mtendaji wa kampuni hiyo ya Adani, Gautam Adani, ameshtakiwa nchini Marekani kwa tuhuma za madai ya kushiriki ulaghai na utoaji rushwa ili kupata kandarasi. Inaarifiwa kuwa Gautam Adani na wasimamizi wengine wawili wa kampuni ya Adani Green Energy waliafikia kutoa hongo ya kima cha shilingi bilioni 32 kwa wakuu wa serikali ya India ili kutoa kandarasi ya usambazaji wa kawi kati ya mwaka 2020 na mwaka 2024 kinyume cha sheria ya kuzuia ufisadi kimataifa. Uamuzi wa Rais William Ruto kufutilia mbali mkataba kati ya serikali na kampuni ya Adani ukijiri licha ya kuwa awali Rais William Ruto mwenyewe pamoja na wandani wakuu kwenye serikali ya Kenya Kwanza wamekuwa kifua mbele kutetea mikataba kati ya serikali na kampuni hiyo.
It is important for us as a nation to appreciate that a partnership between public and the private sector gives us a win-win outcome.
Adani company conglomerate is worth over $200 billion. It cannot be an Adani gate. Deal with issues as they are. If some people have made mistakes, let them own up that they made some mistakes.
Kampuni ya Adani sigeni kwenye sakata mbalimbali imekuwa ikikabiliwa na tuhuma za ufisadi, hata taifa la Uswizi likizuilia takriban shilingi bilioni 40 kwenye akaunti za benki za kampuni hiyo zinazoaminika kutokana na ufisadi na ubadhirifu wa mali ya umma. Hata hivyo, licha ya tuhuma hizo, serikali ya Kenya pamoja na viongozi wake akiwemo Rais William Ruto walijitia hamnazo. Na hata baada ya ripoti kuhusu kesi ya tuhuma za ufisadi nchini Marekani kufikia wakuu serikalini, waziri wa kawi Opiyo Wandayi, kabla ya rais kufutilia mbali mikataba, bado alikuwa na msimamo kuwa wataendelea na uhusiano na kampuni hiyo.
There has been no case of corruption or bribery insofar as this PIP of Adani Energy Solutions is concerned, up to now, up to this very moment. And therefore, we are proceeding.
Wakiafikia msimamo wao kushirikiana na kampuni ya Adani, Wizara ya Kawi ilisisitiza kuwa ilifuata utaratibu na kubaini kuwa Adani ni kampuni yenye uadilifu.
The proponent passed the test following those two phases of due diligence as provided for under Section 41 of the PPP Act.
I refuse to believe that in the entire globe, the entire world, only Adani can do airports, only Adani can do power transmission lines, Honorable CS. Only them can come up with systems to manage our healthcare. I refuse to believe it.
Ripoti ya Marekani kufungulia mashtaka mmiliki mkuu wa kampuni ya Adani Gautam Adani imepaka tope uongozi wa Kenya na pia kupiga kurunzi uadilifu wa washikadau kwenye serikali ya Rais William Ruto. Jeff Kirui, KTN News.
Kwingineko, mtazamaji, wanasema mtego wa panya huingia waliomo na wasiokuwemo. Methali hii inaambatana na kisa cha mzee Joseph Mutai mwenye umri wa miaka 61 ambaye amekuwa akitumikia kifungo cha miaka 15 gerezani kwa kosa la ubakaji. Hata hivyo, mzee huyo ameachiliwa huru baada ya kutumikia kifungo hicho kwa miaka 4, akiachiliwa huru na mahakama ya rufaa iliyoamua kuwa kosa aliloshtakiwa nalo lilikuwa la kusingiziwa. Nyumbani kwake amepokelewa kwa nyimbo na furaha, namna anavyoarifu Ken Gashuhi.
Jumatano asubuhi lango la gereza la Nakuru liliwekwa wazi kumwachilia huru mzee Joseph Mutai ambaye amekuwa akitumikia kifungo cha miaka 15.
Nilikuja sasa hapa 2021 tarehe 20 January tarehe 29 kwa makosa yenye ilikuwa natokea tarehe 25 saa 1 hivi, ilikuwa saa 1:30.
Baada ya kufungwa jela, Mutai hakukata tamaa, kwani kosa hili lilikuwa la kusingiziwa na jirani yake ambaye walikuwa wametofautiana.
Kuleta mimi mpaka hapa ati aliribiwa na ilikuwa na kwa nyumba yangu, ilikuwa napiga nduru. Hata mimi sikukuwa hapo, ilikuwa mimi nafanya kazi mahali ilikuwa mimi nafanyanga. Wakati yeye alifunga sisi, alijaribu tena kuja ku withdraw hii kesi, koti akakataa.
Mutai hakukata tamaa, alikata rufaa ambapo mahakama iligundua hakukuwa na ushahidi wa kutosha, ikibainika kuwa hukumu yake ilitolewa kwa kutumia ushahidi finyu wa mlalamishi na askari waliomkamata. Miaka 4 baadaye mzee huyu amewekwa huru akijivunia kuwa chini ya muda huo amejifunza mengi ikiwemo lugha ya Kiswahili.
Sikujua hata swali hata moja, hata saa nimejaribu hata nimepata hata jasho kwa hii ndio inaongea tu kidogo.
Nyumbani kwake katika kijiji cha Kapsinendet Molo ilikuwa ni furaha isiyo na kifani. Mutai ambaye ni baba ya watoto 16 alipokelewa na mkewe, wanawe na majirani, wengi wao wakilengwa lengwa na machozi, kwani walifahamu fika hakutenda kosa alilosingiziwa ila alilipia kwa gharama ya juu. Huku Mutai akisema kuwa amewasamehe majirani waliomsingizia. Furaha yake zaidi ilikuwa kumwona kitinda mimba wake huyu ambaye wakati wa kukamatwa kwake alikuwa na umri wa miezi michache.
Ni jana tulipigiwa simu lakini hatukupata, lakini Mungu ametutendea. Mimi naambia shemeji karibu.
Ken Gashuhi, KTN News.
Kwingineko, mtazamaji, katika juhudi za kukomesha dhulma za kijinsia nchini, kabla ya siku 16 za uhamasishaji zinazotarajiwa kuanza tarehe 25 mwezi huu wa Novemba, kaunti ya Makueni, katibu katika wa masuala ya jinsia Anne Wang'ombe ameanzisha kampeni ya kuhamasisha kuhusu dhulma hizi katikati mwa jiji la Nairobi, akishirikiana na wadau mbalimbali pamoja na wananchi. Hatua hii inalenga kuelimisha jamii kuhusu umuhimu wa kutokomeza swala hilo. Aidha, amesisitiza wanaume kujihusisha sawia kwenye safari hii ili kupunguza vifo vinavyotokana na dhulma za kijinsia.
Every month, a total of 4,000 cases go to hospitals. There are others who do not go to hospitals, meaning that we have lots of GBV cases. In the recent past, we have lost so many lives to femicide. We want to say no to femicide. We want to say that our girls, our women have a right to live. Even our men, they also have a right to live. And I'm calling upon men as our allies, please help us in this fight against gender-based violence.
We run a rapid response call center. We do it round the clock, and every day we get cases of physical assault, rape, and defilement. And this is why we are saying this must end.
And today we are more than happy to be here. We've been supporting this event, the caravan, but also throughout the 16 days, some activation, some sensitization to really support the State Department HAC in order to end gender-based violence in Kenya.
Vita dhidi ya dhulma za kijinsia na unyanyasaji wa kingono kwa watoto vimepigwa jeki katika kaunti ya Kilifi baada ya shirika la kimataifa la kupigania haki la International Justice Mission IJM kuzindua ofisi itakayotumika kuripoti visa hivyo katika eneo la Gede. Kulingana na mkurugenzi mkuu wa mradi wa kukabiliana na visa vya dhulma za kijinsia katika shirika hilo Agri Juma, kuzinduliwa kwa ofisi hizo katika baadhi ya vituo vya polisi Kutasaidia pakubwa waathiriwa kuwa huru na kutoa taarifa bila hofu ya unyanyapaa, kando na kuwa faragha kwa waathiriwa wanapohudumiwa na maafisa wa polisi wanaosimamia vituo hivyo. Kamanda wa polisi kaunti ya Kilifi Joseph Ongae amewarai wananchi kuripoti visa vya dhulma dhidi ya watoto na wanawake bila hofu yoyote. Aidha, Ongae amewataka wananchi kujiepusha na dhana potovu ya kwamba kuripoti visa hivyo ni aibu kwa jamii na kukiuka mila na desturi za Kiafrika, kwani hali hii imeendelea kuwaathiri waathiriwa wengi. Bado tukisalia kwenye taarifa yenye maswala kuhusiana na dhulma za kijinsia ni kwamba jamii imetakiwa kujitokeza kwa pamoja na kupigana na dhulma za kijinsia. Wito huo ulitolewa na wadau tofauti yakiwemo mashirika yasiyokuwa ya kiserikali kwenye hafla iliyofanyika katika kaunti ya Kisumu ya kutoa hamasisho kwa wanawake kuhusu haki zao.
We are having activities and we are planning this together. And on Monday, we will be launching it as a team, bringing together key stakeholders from state and non-state actors.
Let us be on the lookout, more so now that children have closed school. There are many things that are happening outside. As parents, let us not be so busy for our families or rather for our children.
Ni very very painful ukificha kama mtoto wako amedhulumiwa. Juu mimi mwenyewe nitaficha kama mama nipewe hata pesa, but roho ya mtoto huwezi jua. Huyo mtoto atakuchukia maisha yako yote, hata kama umekufa atakuchukia.
Today we are just enlightening the community about the injustices that women and girls go through and the referral pathway that they can follow. Most women, after your spouse dies, you find that the other relatives will grab the land and any other thing that they left for you. Is that right for the children or for you as the person who was living with their son, who is now your deceased spouse? So we are here to also provide pro bono lawyers and services to such women.
Washikadau katika sekta ya utalii kaunti ya Kilifi wamewarai wafanyi biashara wa hoteli kupitisha sera za kuchakata taka, huku tani bilioni 1 za taka za chakula zikirekodiwa kulingana na shirika la mazingira la Umoja wa Mataifa UNEP. Washikadau hao wamedokeza haya kwenye hafla ya kuwaelimisha wapishi kaunti hiyo waliokongamana kwa mafunzo ya kupika na kuongezwa maarifa zaidi kutoka kwa wapishi waliobobea kutoka bara Europa. Hafla hiyo iliwaleta pamoja viongozi kutoka kaunti hiyo sambamba na balozi wa Italia Roberto Natali, huku gavana wa Kilifi Gideon Mung'aro akisema serikali za Kenya na Italia zimeweka mikakati kabambe ya kuboresha utalii katika kaunti hiyo.
Because of the cleanups we've been doing, there's a lot of now interest in Malindi on matters sustainability. Most of the hotels now are getting certified, eco-certified, and because the clients demand it. The guests demand that they want to come to a place where people are not spoiling nature.
On this week, in every country in the world, the Italian embassies organize and promote Italian gastronomy, which is an important part of our culture. Also in Kenya, of course, we are happy to present our specialties and the real Italian taste.
Tumekuwa pia na mazungumzo na balozi wa hapa wa Italia. Hivi karibuni tutaanzisha barabara ya kutoka hapo karibu na Mambrui kwenda Ngomeni, alafu pia tutaanzisha mchakato wa mambo ya kiwanja cha ndege ya Malindi unaendelea between ya serikali ya Italy na Kenya. Kwa hivyo kuna mambo mengi yanaendelea.
We were privileged to learn different type of cuisine because Italians cuisines, they are very particular in their food, and they like taking the natural food from the gardens and everything. So they are so particular in terms of cooking and everything. And we have learned So many things about that in terms of hygiene and safety, on the sustainability part of it.
Mamia ya familia maskini na wasiojiweza kutoka kaunti ya Wajir wamenufaika na kambi ya matibabu bila malipo. Kambi hiyo ambayo ilikuwa inashughulikia matatizo ya macho kwa siku tatu ililenga wazee na watoto kutoka familia maskini ambao hawana uwezo wa kumudu gharama za matibabu. Mwanahabari wetu wa Wajir Ahmed Hussein na taarifa hiyo.
Ilikuwa ni afueni kwa mamia ya familia maskini na wasiojiweza kutoka kaunti ya Wajir baada ya kufaidika na kambi ya matibabu bila malipo. Kambi hiyo ambayo ilifanyika katika hospitali ya rufaa ya Wajir iliwezeshwa kwa ushirikiano na shirika la Baitul Mal ambalo limejitolea kubadilisha maisha ya jamii maskini.
Operate people from 1 month, 2 months, up to 18 years. And it have a big impact on their life. Really, it will add value to their lives. We are very grateful to Baitul Mal, to the donor who supported the activity.
Shughuli hiyo ya siku tatu ililenga wazee na watoto kutoka familia zenye changamoto za kifedha. Ugas Sheikh ambaye ni mwenyekiti wa mamlaka ya masoko ya mitaji alipongeza mpango huo.
Is very significant because those are one of the most vulnerable. You can imagine this little girl is coming from over 100 and something kilometers away. I know the village she is coming from. And that is the difficulty we have in this place. The facilities are not working as they should.
Kambi hiyo imewapunguzia mzigo wanawake wenye uwezo mdogo wa kifedha ambao hawawezi kumudu kusafiri hadi Nairobi au kupata matibabu kutoka kwa hospitali za kibinafsi.
We agreed with the team, we shall operate any eye condition which is operable. This is the beginning, but we are going to continue, inshallah, until really join hand with the authorities here to eradicate this cataract, both for adult and children, inshallah.
Shirika hilo pia kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Wajir lilianzisha mradi wa kisima cha maji kwa wakazi wa Baled Rahma, eneo bunge la Tarbaj. Kisima hicho kitasaidia kutatua changamoto za kudumu za maji katika eneo hilo.
Knowing that situation, I think this is a game changer for this community. It will solve a lot of their problems. Water tracking and sourcing for water has been a big challenge over the years that they've been here. And now that, alhamdulillah, Allah has blessed us to be able to do this, we feel confident that we will be able to solve that problem on the long term.
Ahmed Hussein, KTN News katika kaunti ya Wajir.
Na mtazamaji, taarifa hiyo kutoka Wajir inatukamilishia awamu ya kwanza ya taarifa za yanayojiri. Nachukua pumziko fupi mno, baadaye nitarejea na taarifa zaidi. Usiende mbali.
Dental Tips, brought to you by Sensodyne. Brush your tongue. Your tongue holds bacteria.
Karibu tena mtazamaji. Serikali ya kaunti ya Taita Taveta kwa ushirikiano na mashirika mengine imefanikiwa kuwapa vijana 60 elimu ya kiufundi pamoja na vifaa kama tarakilishi kama njia moja ya kuwapa ajira kupitia mtandao. Mradi huo kwa sasa unafanyika katika kaunti 10 nchini huku 4 zikiwa za pwani. Hezron Kimari na taarifa hiyo kutoka Voi.
Naam, takriban vijana 60 wa kike na wa kiume kutoka kaunti ya Taita Taveta wameweza kunufaika kwa ujuzi mbalimbali kupitia mradi wa Future ni Digital katika ufadhili ambao umefanyiwa ufadhili na serikali ya kaunti ya Taita Taveta na mashirika mengine katika swala zima ya kuhakikisha vijana hawa wanapata ajira ya kujiajiri wenyewe hasa kupitia mtandao. Na sasa tutapata kusikia kauli za viongozi vile vile pia na vijana ambao wameweza kufaidika.
But this program has taught me how to convert audio to video content into text quickly and accurately. Understanding payment method was another key lesson. The program walked us through how to use platforms like PayPal, bank transfer, and other digital payment systems. In addition, I've gained hands-on experience with email marketing, learning how to create effective campaigns and build relationships and drive conversation. The power of well-crafted email cannot be underestimated.
And I know it has helped most of us. We didn't knew a lot. Tukiwa huko nje tumemaliza form 4, tulikuwa tunazunguka tu.
Hatukuwa tunajua kama tunaweza earn dollars kupitia hii digital learning. Mimi mwenyewe nime earn dollar for the first time and I'm very proud. Pia nimelearn vitu mingi, nimejua kutype haraka, kitu ambayo nilikuwa sijui.
All of us must admit the power of AI has really changed various economies and work. And partnering with Microsoft, we are looking to skill up to 1 million Kenyans by 2027 on AI and cybersecurity. As you embrace digital and work in the digital spaces, it's important to do it securely, okay? So that then you're able to safeguard your income, you safeguard yourselves as well. So to the graduates, as we look into the future, I urge each of you to harness the power of digital economy, embrace lifelong learning.
Hata hiyo pyramid ya population tunaielewa kabisa, vijana ndio wengi, na tusipowahimiza vijana wachukue hizi nafasi hatuelekei mahali pazuri, lakini sisi tunataka tuelekee mahali pazuri. That's why we are creating these opportunities. That's why we are working on the environment, ndio kila mtu aweze kufanya kazi zake vile analenga, kila mtu aweze kufikia malengo yake ya maisha na atumie zile talanta Mungu ameweka ndani yake tuweze kuona, maana kila mmoja akitumia tutaweza kuona, na tunapoendelea kuona physically Taita Taveta inafanya nini, inabadilika.
It's a 3-year partnership that aims to provide the VTCs with cutting-edge devices, as Doreen has already mentioned, high-speed internet connectivity to be able to access the digital material. So our pilot program has focused on 10 VTCs in the coastal counties, that is Kwale, Mombasa, Kilifi, and Taita Taveta. So you hear there are not so many. So count yourselves very lucky to be part of it. Not all youths have the opportunity that you have. So we do hope that you appreciate the opportunity that you have.
Vile vile vijana kote nchini wameweza kuhimiza kutumia vyema muda wao katika mitandao ili waweze kunufaika na wajitenge na mienendo mibaya. Nikiripotia KTN News kutoka Voi, mimi ni Hezron Kimari.
Bado tukisalia katika eneo la Pwani, kongamano la 41 la wahasibu ICPAK linaendelea jijini Mombasa na linatarajiwa kukamilika hii leo. Kauli mbiu mwaka huu ni uendelevu wa siku zijazo, kuwaweka wataalam kama mabalozi wa mabadiliko. Kongamano hilo limewavutia mahasibu zaidi ya 3,000 na lilifunguliwa rasmi na Waziri wa Fedha John Mbadi na mwenyekiti wa ICPAK Philip Kakai.
Isifao, that is Uganda, Bigimana.
The environment that we are all discussing in the COD.
The accountancy profession plays very many roles as leaders, as professional in various industries, but for the country specifically in developing countries such as Kenya, the institute has gained increasing significance as an enabler of the Kenya's national development agenda, currently being championed as bottom-up economic transformation agenda, the better agenda.
I have watched roads being profiled in Nairobi County, how dilapidated our roads are. I move around the country, I find stalled projects where public resources have been invested, but contractors are not there on the ground because we lack the resources to move these projects forward. We are here as professionals. We are here as accountants who ought to know better, and we know better. CPA John Mbadi will tell you he cannot and he will never raise adequate revenues to cater for all our needs. And therefore, a pursuit to move towards public-private partnerships for this country and indeed the world over. That is where the world is moving. Increasingly, economies around the world are moving away from raising revenue to finance their long-term development objectives to public-private partnerships.
In terms of money, Kenyans feel they are overtaxed. If you add all this, that is a question that we must address. We must address, and I've said it, I think you people are thinking I'm playing politics. Going forward, we must reduce taxes. We may leave housing levy, But we can reduce pay as you earn. So that is something that we must talk about. And as CS Finance, we must talk about it, especially where we see we are broadening the tax base. If we bring the personal income tax, we enhance it, and enhance rental income tax, and enhance, collect the correct VAT, because a lot of goods we are not paying VAT. If we do that in the next 1 or 2 years, we should be able to lower pay as you earn.
Bado tukiendelea, waziri wa maji Eric Mugaa amewataka wanakandarasi ambao wanafanya miradi chini ya wizara yake kuhakikisha wanapopewa miradi wanakamilisha kazi yao kwa wakati ufaao, akisema kuwa serikali haitakubali kufanya kazi na wanakandarasi wanaojikokota na wananchi kukosa kufaidika. Amesema hayo baada ya kuzuru bwawa la Umaa ambalo linaendelea kujengwa kwa mwendo wa konokono huko Kitui ya Kati. Steven Nzioka na taarifa hiyo.
Siku chache baada ya mawaziri kutia saini kandarasi za utendakazi kwenye ikulu ya Nairobi na kutakiwa kujizatiti katika nyadhifa zao, waziri wa maji Eric Mugaa amezuru bwawa la Umaa eneo la Kitui ambalo ujenzi wake umekuwa ukijikokota tangu mwaka wa 2009. Ni bwawa ambalo lilikuwa likamilike kwa kipindi cha miaka miwili, lakini kufikia sasa limejengwa asilimia 17 tu,
The contractor who came on board, he started in January this year, alikuwa amepewa miaka 2. So we are looking by the year 2026, January, February. Na ndio maana nimesisitiza kwamba hatutaki extension of time kwa hii miradi yetu. I have been very clear. The contractor has to put resources on ground and ensure that these projects are completed on time. Kwa sababu we have a lot of cost overruns in this kind of projects kwa sababu ya extensions of time and the recurrent expenditure that come with it.
huku wanakitui wakiendelea kusubiri kwa muda ili kukata kiu yao ya maji. Serikali imesema iko tayari kuhakikisha bajeti ya kutosha imewekwa ili kazi kukamilika.
We are committed to see completion of this project. As we speak, we have no pending invoices or certificates from the contractor, which is an achievement because this dam is purely funded by the government of Kenya. And we are committed. Under the financial year 2024-2025, we have an allocation of around 250 million to keep the contractor going. And therefore, we are not expecting any other snarl-ups or challenges along the way. And we have committed to the contractor ahakikisha kwamba vijana wa area Kitui wanapata hizi kazi. It is one of the ways to ensure that our young people are kept productive and also transfer of skills.
Bwawa la Umaa ambalo limejengwa kwenye mto Nzehu litakapokamilika litafaidi takriban watu 75,000.
When this is completed, we have a treatment plant to treat around 2,650. Hizo ni lita kama ukimultiply by 1,000, 2 million 6, 2 million 650, 650,000 liters per day kwenda Kitui. It is a supplementary system because I know Kitui is fed with water also kutoka Kindaruma. And this is planned to have, we are looking at the options of having an irrigation test line. That is a small line, 4 inch, because the areas here are community small farming schemes. It's not like a large scale farming schemes. But we need to balance that because this dam is purely meant for domestic water supply.
Mwanzoni mradi huu ulikuwa ufanyike kwa gharama ya milioni 824, lakini kazi ikashindikana na serikali ikafufua mradi huu Januari mwaka huu kwa kitita cha shilingi bilioni 2. Steven Nzioka, KTN.
Kizaazaa kilishuhudiwa nje ya kituo cha polisi cha Busia baada ya mwanamume mmoja kupatikana akisafirisha fuvu kwenye basi moja la abiria ambalo lilikuwa likitoka taifa la Rwanda kuelekea jijini Mombasa. Iliaminika kuwa fuvu la mtu asiyejulikana lilipatikana kwenye basi hilo wakati wa kufanyiwa ukaguzi katika kituo cha polisi kilichoko mpakani mwa taifa la Kenya na Uganda, ambapo fuvu hilo lilikuwa limewekwa kwenye begi. Ni kisa Ambacho kimezua hofu miongoni mwa wenyeji wa Busia, haswa wakati huu ambapo visa vya watu kutekwa nyara kiholela na kupotea vinaripotiwa kila uchao.
Wananchi wa Busia tunataka haki itendeke, ijulikane hiyo imetoka wapi na ilikuwa inaenda wapi na ilikuwa kwa kazi na nani anahusika na hiyo biashara, kwa sababu huenda ikawa hiyo biashara inafanywa na watu hata wa Busia hapa na sisi hatujui.
Kwanza unajua sio rahisi kuangalia kichwa, sio rahisi, na ilikuwa imepakiwa vizuri na mapolisi wakachukua wakaingiza nayo kule ndani.
Lazima tukuwe na hofu msee, sababu sasa kama hizo ni vichwa zimesafirishwa kutoka huko kwenye zimetoka mpaka hapa, na sasa mimi nitafanywa aje? Mimi si nitabebwa tu, naenda tu na ninapotea, na hata hakuna mwenye atajua story yangu. Leo inaweza kuwa hao, lakini kesho ni mimi.
Kwa ombi langu naomba kwamba hizi vichwa vimepatikana, na kuna yule mtu ambaye ako na dada yake labda anataka ama mtu wake ambaye anamchambua, anataka aone zile vitu alafu amchambue. Sasa tunaomba kwa hivyo tunaweza tupata wapi hizo vitu tuziangalie, alafu mtu atambue yule mtu ambaye labda mtu wa karibu na yeye.
Aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua sasa anadai kuwa maisha yake yamo hatarini, kwani kuna watu wasiojulikana ambao wamekuwa wakimfuata. Katika taarifa kwenye majukwaa yake ya mitandao ya kijamii siku ya Jumatano, Gachagua anadai kuwa magari fulani yamekuwa yakimfuata kila aendapo, akiitaka serikali kumwacha kwa amani baada ya kufanikiwa kumbandua nje ya ofisi. Chris Tairo na taarifa hiyo.
Baada ya kubanduliwa kama naibu wa pili wa rais chini ya katiba ya mwaka 2010, alikuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua kwa mara ya pili sasa amezua hofu kuhusiana na usalama wa maisha yake. Katika taarifa kwenye majukwaa yake ya mitandao ya kijamii, Gachagua anadai kuwa maafisa wa usalama katika magari yasiyo na alama za utambulisho wamekuwa wakimfuata na kwamba wamekuwa wakiegesha magari hayo kwenye lango la makazi yake Nairobi. Aidha, Gachagua anadai kwamba Jumapili iliyopita gari aina ya Salon lililokuwa limeegeshwa katika lango la makazi yake lilimfuata kwenye kanisa la PCEA Kerarapon jijini Ngong, baadaye kufuatia mienendo yake alipokwenda kula chakula cha mchana na kurudi nyumbani kwake. Kulingana na Gachagua, nambari ya usajili za gari hilo ziliashiria kuwa ni za lori. Kulingana na mtandao wa mamlaka ya NTSA, tulifanya uchunguzi wetu katika mtandao wa NTSA na kwa kweli kabisa nambari za usajili wa gari hilo KDK 290S ni lori aina ya Isuzu na ambalo ni nyeupe kwa rangi. Vilevile linamilikiwa na kampuni ya Comax Investment Limited na lilisajiliwa tarehe 13 Disemba mwaka 2022. Zaidi, Gachagua anasema kuwa katika enzi hizi za mauaji ya kiholela na watu kutoweka kwa njia isiyoeleweka, aliona ni busara kushirikiana na Wakenya ili kuripoti vitisho hivyo. Hii ni mara ya pili kwa Gachagua kudai kwamba maisha yake yamo hatarini. Mara ya kwanza ni wakati alipotibiwa na kuruhusiwa kuondoka katika hospitali ya Karen wakati wa mjadala wa hoja yake ya kubanduliwa.
Officers from the National Intelligence Service have been hovering in every room, in every compound here, to an extent that I had to call my wife and my children to come and stay in my room
Gachagua pia yuko kwenye rekodi kwamba kulikuwa na jaribio la awali la kumtia sumu alipokuwa bado mamlakani.
in Kisumu. Undercover security agents entered my room in Kisumu and bugged it, and one of them tried to poison my food.
Juhudi za kupata maoni kutoka kwa taasisi za serikali ikiwemo DCI na msemaji wa polisi hazikufua dafu. Chris Thairu, KTN News, Nairobi.
Bwawa la Mwache ambalo kwa sasa limekamilika kwa asilimia 26 ni tegemeo la wakazi wa kaunti za Kwale na Mombasa. Ujenzi wake ni sehemu ya juhudi za Kenya kuhakikisha upatikanaji wa maji kwa matumizi ya nyumbani, viwandani na umwagiliaji mashamba. Juhudi za kulitunza bwawa hilo kuzuia kujaa udongo ni muhimu kwa kupanua maisha yake zaidi ya miaka 30 inayotarajiwa. Mkurugenzi wa mamlaka ya rasilimali za maji Mohamed Na mwenyekiti wa bodi ya mamlaka hiyo Donald Murgor walifanya ziara ya ukaguzi wa mradi wa bwawa hilo.
We protect the catchment areas. And there are a lot of activities going towards that. And as you have seen here in Mwache, we have our RUAs in place. As the CEO had said, we have 24 of them. Already 10 are progressing very well. This dam is very important to the development of this country. It is going to serve Kwale County. Again, it will serve Mombasa residents. So it is important that we start from upstream to ensure that there will be availability of water. And this is actually in the Kenya Kwanza government agenda. Water is very key to the lives of Kenyans.
This is also another way of job creation. You can see these people, they are the ones who are working. So apart from the protecting now the dam, people are also getting jobs, they are working, and we are creating for them employment. So that's another major issue. That's why we are calling livelihood. Yes, it's livelihood, but at the same time, it is them who are also benefiting and getting the employment so they can do the job and benefit also at household level.
Katika kuadhimisha siku ya choo duniani, kaunti ya Migori iliandaa mkutano mkubwa wa wadau ili kuelezea umuhimu wa usafi katika kulinda mazingira. Wakati wa tukio hilo, viongozi mbalimbali wamesisitiza umuhimu wa mazingira safi kuepusha magonjwa. Aidha, wamepongeza ushirikiano kati ya serikali ya kaunti na serikali kuu ambao umekuwa wa msingi katika kufikia malengo ya pamoja ya kuhamasisha usafi na kustawisha jamii yenye afya bora.
Ministry of Health, in collaboration with the county governments, wants to reach each and every member of the society, those even at the lowest level of the community.
One of the reasons why they picked Migori County is a county where we have open defecation free. That's 100% according to their assessment that they did recently. We celebrate, and I want to take this opportunity as a county government to thank the people of Migori for taking the issue of sanitation seriously.
Mzozo umeibuka katika kanisa la ACK jimbo la Kitui, huku baadhi ya Wakristo kutoka upande wa Kitui Rural wakilalamikia uongozi mbaya kwa kunyimwa kuanzisha jimbo mpya licha ya kuwa amefikia kiwango cha kujisimamia kama jimbo la Kitui Rural. Waumini hao waliojawa na hamaki wameomba kasisi mkuu wa kanisa la Kianglikana nchini Jackson Ole Sapit kuingilia kati na kumaliza mzozo huo.
The Archbishop has sent a delegation of 4 bishops to come and listen to our issues. We need a diocese like yesterday because we have been victimized and intimidated by the current bishop of the ACK Diocese of Kitui.
Anachukua wengine ambao wameretire, anawaweka wengine hawana parokia, na anachukua wenye wako na 75 years even more. Na hakuna uhaki katika uongozi wake hii parokia, hii diocese ya Kitui.
Discriminatory and is running the diocese as a family affair because he is incorporating close family relatives into the key positions. He's unprocedurally firing employees of the diocese, including recently he has fired the administrative secretary and replaced him with somebody from not within the diocese of Kitui, which is unfair.
Mamia ya vijana wamejitokeza kwa wingi kuomba kazi za ughaibuni kwa siku ya tatu mjini Kitui baada ya zoezi sawa na hilo kufanyika kaunti za Machakos na Makueni. Hii ikiashiria ukosefu wa ajira hapa nchini haswa miongoni mwa vijana. Hata hivyo, waziri wa leba Alfred Mutua anasema nafasi za ajira ambazo ziko nje za nchi ni nyingi mno, akiomba vijana kuendelea kutuma maombi yao. Vilevile ameahidi kuwa Watakaofuzu watasimamiwa malipo na pasipoti na serikali kuu.
Kama hauna passport, serikali itapanga upate passport kwa siku moja ama mbili maximum. Wewe unaenda kwa eCitizen, unajaza, unalipa the fees za eCitizen, unapata hiyo namba na receipt number. Hiyo tutapanga siku ile, either hiyo watu wa passport watakuja hapa Makueni, ama mtakuja Machakos ama Kitui ama Nairobi. Unakuja asubuhi, unafanya biometric, unapigwa picha, alafu by jioni ama following day unapata passport. Na mpango uliopo ni kwamba hizi sio kazi ambazo unapata alafu unakaa chini. Wale ambao wamepata hizi nafasi, ukifanya medical upite, ufanye attestation upite, kwa muda mrefu mfupi sana, wiki 2 wiki 3, mimi sitaki kuona hapa, nataka uingie ndege uende ng'ambo ukafanye kazi.
We've been tarmacking every day trying to find something to do, but jobs have been brought to our table today and we have secured them. And I'm really ready to go and do the job, and I'm really happy, and I thank the government of Kenya for taking this initiative to secure jobs for young youths.
Kwingineko, mtazamaji, viongozi kutoka kaunti ya Kericho wamewahimiza wakaazi kuendelea kujisajili kwenye bima mpya ya afya ya SHA, wakidai changamoto zinazoshuhudiwa kwenye bima hiyo ni jambo la kawaida kwa mpango wowote mpya. Mbunge wa Kipkelion Mashariki Joseph Cherorot na gavana wa Kericho Eric Mutai wameelezea kuwa tayari watu 150,000 wamejisajili kwenye bima hiyo kutoka kaunti ya Kericho.
To come and speak to the experiences that they are undergoing out in the
Kuna mambo ya SHA na SHIF ama hii mambo ya NHIF, ambayo NHIF kulikuwa na wenyewe ambao walikuwa wametumia pesa vibaya, walikuwa wamefuja pesa ya wananchi, na ningependa kusema hii SHA it is a reality na imeanza kufanya kazi. Wacheni mambo ya social media, wacheni vita ya magazeti, wacheni.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inanipa nafasi ya kuchukua pumziko lingine fupi mno. Baadaye nitarejea na taarifa zaidi kwenye sehemu hiyo nyingine.